Majina naitwa Baraka Batson Mgeyekwa. Ni wataarifu ndugu wapenzi watazamaji wa channel yetu pendwa ya Kilimo ni Fulsa TV. Leo ni siku nyingine tena, ni siku 21 baada ya video yetu ya kwanza kuachia na kuonesha kwamba ni matunda gani ambayo tumeyapata kutokana na mabadiliko ambayo yametokea hapa shambani na ni kiasi gani mbegu hii pendwa ya Pasero F1 inafanya vizuri hapa shambani. Karibu sana, nipo na mtaalamu wangu ambaye yeye ndio anasemea shamba hili na atatueleza ni kivipi anafanya kazi kutoka katika shamba hili na namna gani na manufaa gani kutokana na mbegu ya Pasero. Asante, karibu.
Nashukuru ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa majina naitwa John Masaru John, ni bwana shamba kutoka kampuni ya Jedi Farm.
Ndio. Ndio.
Leo tena nimekuja hapa kuwatembelea shamba darasa hapa Musti hapa.
Ndio.
Leo tutaelezea juu ya faida ya aina ya nyanya hii Pasero F1. Nadhani hii hapa ni siku ya 61 tangu nyanya tuipandikize hapa mpaka kufikia hatua hii imeshaanza kuweka matunda hivi unavyoyaona matunda.
Ndio.
Nitaanza na faida ya kwanza.
Ndio.
Nyanya yetu hii Pasero F1,
Ndio.
sifa ya kwanza ni inavumilia magonjwa, yaani ni kinzani juu ya magonjwa, inakinzana na magonjwa ndio, yeah.
Ni kinzani kwenye magonjwa, si ndio?
Unaona.
Okay. Na kitu kingine ambacho ndio.
Faida ya pili, nyanya yetu hii hapa ina tunda kubwa,
Ndio.
pia ganda lake ni gumu.
Ndio.
Sifa ya nyanya kuwa na ganda gumu inakuwa ni nzuri katika usafirishaji, unaposafirisha. Unaona? Kwa hiyo inamrahisishia au inamsaidia mfanyabiashara kutoa mzigo shambani kupeleka labda soko nje ya mkoa au sehemu, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyanya inafika bila kuharibika na inakaa muda mrefu bila kuharibika.
Sasa ndio. Kwa hiyo nyanya hii ni ina manufaa gani kwa mkulima?
Nyanya hii kama mnavyoiona hii, manufaa kwa mkulima ni makubwa. Manufaa ya kwanza ni ina matunda mengi kwenye shina moja, shina moja kama ile hapa, mkulima atavuna muda mrefu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona? Kama nilivyotangulia kusema kwamba shada moja kama shada moja kama shada moja ile hapa, shada moja, sogeza kamera, shada moja ile hapa ina matunda matano na tunda matano mpaka matunda saba.
Ili hapa sio? Ndio. Na ni kweli bwana, matano.
Unaona?
Halo.
Na kila baada ya shada moja utaruka ngazi mbili.
Ndio.
Ngazi ya tatu ambayo tunaita ni shada inakuwa na matunda matano mpaka saba.
Ndio. Ni kweli bwana, unaona?
Kwa hiyo hii nyanya
1, 2, 3, la 4.
ya tayari
Matunda bwana, tena matunda matano makubwa.
makubwa. Kwa hiyo mkulima itampa faida kwa sababu pia inazidi kurefuka kwenda juu. Unaona? Kwa hiyo unajikuta itaweka shada zaidi ya 16 na kuendelea.
Ndio.
Wewe mwenyewe utapiga tu hesabu ya jumla kwamba kwenye shina moja nikipata shada 16, tuweke tu maximum ile ya kila shada moja iwe na matunda matano.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo 16 mara 5 utapata 80 kwa nani moja, mche mmoja utapata matunda 80.
Ndio. Mche mmoja. Naishi hapa na miche mingapi?
Hii shamba yetu ina miche 600.
600. Kwa 80 mara 600. Halo.
Utapiga hesabu sasa utapata matunda kiasi gani?
Kwa 80 mara ngapi? Hebu toa calculator kwanza.
Utapiga tu hiyo
Unajua bwana, hivi vitu vinatamanisha sana endapo pale hujakuwa hujafanya, lakini ukiwa umeshafanya inakuletea mvuto zaidi na kuonesha kwamba nyanya kweli ama kilimo cha nyanya kinafaa zaidi.
ndio. Ya, inapendeza sana, inapendeza sana.
Kwa hiyo shamba hili unapata shilingi ngapi kwa wiki?
Kwa hiyo
Yaani unateza kiasi cha shilingi ngapi?
maximum yetu hapa kila wiki tunatoa shilingi 370,000.
370 kwa shamba hili ambalo ni dogo kabisa.
Ndio. Kwa shamba tu ya midogo tu kila wiki, hiyo ni kila wiki.
Kameramani, hebu onesha bwana.
Onyesha shamba.
Unaona shamba hili?
Kila wiki tunatoa hiyo hela.
Hili shamba sio kubwa, ni dogo tu la kawaida, lakini limestawi vizuri na limemea mimea vizuri.
Kila wiki. Kila wiki hapa.
Kwa hiyo 80,000 mara ngapi?
Mara 600.
Mara 600.
Utapata matunda 48,000.
Kwa
48,000 calculation tu ya haraka, kama ni kwa kilo. Kama ni kwa kilo utakuja upate kama kilo 480 hivi.
ni mchumo mmoja manake ama
Yeah. Yaani timisi hapo mtu atakuja achume tu, yani kwa mchumo mmoja ule.
kwa mchumo mmoja wa nyanya hizi hapa anapata kilo 400. Umeona? Kwa hiyo it means akiongeza mbolea au akiongeza maji anaweza kupata zaidi ya kilo 400 ama nusu tani kabisa ndani ya wiki.
Yeah, ndio hivyo. Eneo dogo lakini mavuno yake ni makubwa.
Makubwa. Alo ni kweli. Hebu twende kwanza niwazungushe shamba hili zima.
Hayo, angalia angalia kidogo, onyeshe kidogo.
Niwaoneshe, Niwaoneshe shamba hili jinsi ilivyokuwa na manufaa mengi.
Tizame tizame, onyeshe.
Ni kivipi shamba hili Inafanya watu wanufaike. Halo bwana, ni msitu.
Msitu kweli.
Unaona? Unaona msitu? Halo, hebu njoo njoo.
Sogea sogea uonyeshe.
Kwa hiyo bwana JD Farm bwana, humu ndani manufaa ni mengi sana.
Ndio. Manufaa ni mengi sana.
Okay.
Kwa hiyo mkulima mwingine atakuwa na maswali kwamba mbona eneo dogo, sio eneo dogo ndio, lakini manufaa ni makubwa kwa sababu tume uchaguzi bora wa eneo pia tumeanza kwenye eneo, uchaguzi bora wa eneo, kuandaa eneo, uchaguzi bora wa mbegu, unaona, matumizi sahihi ya viuatilifu,
Manufaa ni makubwa kutokana na chaguzi bora. Ndio. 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 Okay. Hebu kabla njoo bwana oneshe bwana.
unaona. Kwa hiyo ndio hivyo unajikuta nyanya imemea kama hapa.
Halo, huu ni msitu. Hili sio shamba hili.
Matumizi sahihi ya mbolea pia tumefuata, tumezingatia.
Jamani, mimi huu nikiingia napotelea humu humu kwa kutokana na urefu wangu.
Unaona?
Hizi ni siku 21. Siku kwanza napokuja zilikuwa kwenye urefu wa kiuno hapa.
Hii ya
Lakini baada ya siku 21, ni kiuno ni kirefu sana. Ilikuwa ni humu.
ilikuwa ni kidogo sana, ilikuwa bado fupi sana ya sawa magoti.
Usawa wa magoti. Lakini ndani ya siku 21 tu matunda ni makubwa na msitu umezidi kushona.
Nyanya hii hapa tayari.
Wewe unafikiria nini hapa?
Sana ya.
Hebu njoo waoneshe bwana. Kwa hiyo bwana JD Farm unanishauri.
Tunawakaribisha pia wakulima, tunawakaribisha kupata miche ya Pasero F1, miche ya Ana F1 inapatikana, miche aina yote, dhahabu, imara, na yote inapatikana.
Yote yanapatikana. Kwa miche yote ya nyanya inapatikana hapa.
Miche yote inapatikana.
Hebu bwana, hebu njoo, njoo, njoo waoneshe.
Kwa wakulima tunawakaribisha kuja kujifunza, kupata elimu, tunawakaribisha karibie.
Halo, halo, mimi sikuamini bwana, njoo, njoo na mzigo.
Ona mzee.
Umeona mzigo?
Ndio.
Umeona mzigo? Sio hapo tu, unaona? Sio hapo tu, njoo, njoo, njoo. Ona. Unaona?
Onyesha vizuri hapo.
Unaona? Na sio shina moja, ni mashina yote.
Mashina yote hana.
Unaona? Unaona? Mimi sijawa mnafiki siku zote toka naanza kuwapatia elimu wakulima.
Ndio.
Lakini leo nimewaambia ukweli kwamba wakulima, lima kama unataka kulima, lima kama unataka kunufaika kupitia kilimo, fanya.
Ndio.
Lakini ndawachia namba za huyu bwana jamaa.
Ndio.
Hebu tajie namba yako ya simu ili watu wakitaka miche ya nyanya waweze kuipata.
Ndio.
Watajie bwana.
Namba ni 06 26 18 70 74.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utanipata kwa namba nyingine 07 66 24 61 72.
Ndio. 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 Ako hapa mavuno yetu kwa wiki napata shilingi ngapi?
Mavuno yetu kwa wiki hapa, kama nilivyokuambia mapema kabisa kwamba kila wiki lazima tupate 370 ambayo ni 370,000.
Ndio.
Hiyo ni ya kila wiki, hiyo ni maximum.
Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine inazidi hapo, tunapata mpaka 400,000 na hela
Yaani na itazidi kwa sababu
ya itazidi. Yaani hapo kadri miche inavyoendelea kukua, tunavyoendelea kuweka maua kwa kasi, tunavyoendelea kuhudumia, maua yanazidi kupamba kwa kasi.
Ndio. Asia wakulima, leo sina mengi ya kuongea na nimeonyesha kitu ambacho ni kizuri na kimeletea tija sana. Mimi ni wasii kabisa, turn on notification bell, uzidi kushare video hii na ukaonesha wakulima wenzako ni namna gani mbegu ya Pasero inakufanya upate 370,000 kwa wiki. Unajipata 370,000 kwa wiki. Unaweza income. Nasema income, wazungu wanasema income. Kwa mimi sina mengi sana, lakini nikusii usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell mara pale utakapoiona video hii, na usisahau kushare kwa wenzako. Sina mengine yote, nasema bye.